Yo, your favorite model in town, Minito Chadi Black, the baddest model in town, one and only Tanzania superstar model in Africa. The man himself, Mr. My Confidence, Mr. My Art, Fashion Killer. But nowadays wamekuwa wakiniita king, wananiita king kwa sababu moja tu, uhalisia wa Kiafrika niliojaliwa na Mwenyezi Mungu, kuanzia rangi, sura, mwili, urefu and everything about me. It's crazy. Favorite model in town. Boom, the baddest model in Africa. You already know what it do, what it do. Boom. Yeah. Kama nilivyosema mwanzo, mimi ni mwanamitindo, ni model, lakini pia si model peke yake. Mi pia ni actor, lakini pia ukiachana na kuacting, mi pia ni presenter radio na TV. Yeah, hivyo ni vitu ambavyo nimejaliwa na Mwenyezi Mungu kuviweza. Nimeshafanya movie, I mean film kama nne hivi, lakini pia moja ikiwepo ni series, lakini pia mimi ndo nikiwa kama main character, lakini pia tushashoot season kadhaa kadhaa, lakini still pia mpaka sasa hivi hamna hata movie moja ambayo imetoka. Yeah, bado tuko kwenye kuendelea kumalizia malizia, so zikitoka nadhani watu wataziona. Siongee tu sana, lakini mimi naamini siku watu watapo, I mean movies zitapokuja kutoka, watu wanaweza kaona tofauti za ambazo zimepita na hiyo ambazo zitakuwa zimetoka, ambazo mimi pia nitaweza kuwepo humo ndani, watu wanaweza kaona tofauti. Siwezi kuiongelea hilo kwamba iko hivyo iko hivyo, lakini itapokuja kutoka kati ya movie ambazo mimi nimeweza kuperform humo ndani, watu wanaweza kaona ni utofauti gani ambao uliopo kwenye zile ambazo mimi nimecheza. Kwenye upande wa umodo, kwanza kwenye industry ya modeling mimi na miaka 4. Ni muda muda kidogo, ingawa sio sana, lakini na miaka 4 kwenye industry ya modeling. Changamoto ambao nilishakutana nayo, yani mpaka roho iliniumaga. Nakumbuka mwaka juzi nilienda kwenye casting ya audition ya Swahili Fashion, na Swahili Fashion ukiangalia ndo show kubwa ya fashion hapa Tanzania. So mwaka juzi nilienda kwenye casting nikiwa na matumaini na matarajio kwamba na mimi itakuwa ndo show yangu ya kwanza. Lakini nikapita kwenye mchujo wa kwanza, mchujo wa pili, afu nikaonekana nimepita, lakini sikupigiwa simu kwamba nije niende nikafanye fitting kwa ajili ya show. So hicho kitu kwangu ilikuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu ile ni show kubwa kwenye upande, kwenye tasnia ya fashion. So nilipokuwa sijapigiwa simu na nilikuwa nimepita fresh, nilikuwa nimepita round ya kwanza, round ya pili. So nikajiuliza vitu vingi sana, lakini sikujua ni vitu gani ambavyo waliviangalia ambavyo pia mpaka ikasababisha labda sikupigiwa simu. Lakini hiyo ilikuwa ni changamoto kwangu kwa sababu nilikuwa na hamu sana niweze kufanya ile show kwa mara ya kwanza, na ndo for the first time naenda kwenye casting ya Swahili Fashion, na for the first time sijapita kwenye casting ya Swahili Fashion. So kwangu ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini Mungu si Asumani, mwaka jana nikaweza kwenda kwenye casting, nikapita na nikafanya show. Namshukuru Mungu, after kufanya show ya Swahili Fashion nikaja nikafanya show ya Sanaa Fashion Show ambayo pia nikapata tunzo. And hivi karibuni tena nikapata tuzo nyingine kwenye show ya Mpingo Fashion Show. So hii ni 2017 nikapata pia tuzo nyingine. So ni jambo pia la kumshukuru Mungu, lakini changamoto kwangu ndo ile ilikuwa changamoto. Lakini changamoto nyingine pia ambao kwangu naiona kwenye industry ya fashion kwa hapa Tanzania, industry ya fashion haijawa na soko kubwa, lakini pia imekuwa haithaminiwi sana na serikali, lakini pia na watu ambao wanatumia models. Nikisema na watu ambao wanatumia models, ukija kuangalia kama wanamuziki wanatumia models wakiwepo video vixen wale na video king. Nikimaanisha video vixen, wasichana ambao wanakuwa wanapendezesha video za wasanii wetu wa Kitanzania, wale ni models. Lakini pia sio wasichana peke yake, kuna wavulana pia ambao pia wanakuwa wanapendezesha video za wasanii wetu wa Kitanzania. So umeona? Lakini pia ukiachana na hivyo, inakuwa wanakuwa sometime unakuta labda, naweza kutoa labda mfano, sometime wasanii wetu wamekuwa wakienda South Africa, wamekuwa wakienda Nigeria, labda wanaenda kushoot video zao nje ya nchi, wanakuwa wanatumia model wa kule. Ukiangalia kama Diamond anakuwa anatumia labda models wa nje kule wa South Africa, unakuta pesa ambao anamlipa yule model kwa Kitanzania Tanzania hapa unakuta hawalipwi models wa Tanzania, hawalipwi kama jinsi ambavyo wanalipwa models wa kule South Africa. So unaona ni jinsi gani misingi pia kwa serikali haijaweza kuwa kufit vizuri kwenye hii industry ya modeling kama labda ilivyokuwa kwenye muziki ama ilivyokuwa kwenye vitu vingine vinavyofanyika vya sanaa ambavyo pia kama mpira labda, yeah, some stuff like that. Kwanza napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa mwaka juzi niliweza kufanya tangazo langu la kwanza ambalo lilikuwa ni la Airtel Fursa. Ya, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka jana pia nikaweza kufanya tangazo lingine la Serengeti ambalo mpaka this time around liko on air bado.
Lakini Serengeti ilikuwa pia ni la TV, lakini pia lina billboards. So ni moja kati ya kazi kubwa ambazo nimeweza kuzifanya na zimeweza kunifanya pia kuwa mtu fulani kwa hapa Tanzania. So mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hii kazi yangu ya umodo imeweza kunifanya nikaweza kufanya matangazo makubwa ambayo Tanzania nzima ikaweza kuniona na still mpaka this time around bado wanazidi kuniangalia. Kwa hiyo ni jambo la kuweza kumshukuru sana. Shout kwa Pilipili Media, bwana brother Pilipili, much respect kwako wewe kwa sababu ni kijana ambaye umejikwamua na ukakwamulika. So respect nyingi, lakini pia respect za nguvu za nguvu ziende kwa brother Salum Kim. Bwana, much respect popote ulipo brother. I appreciate you all the time, au sio?